Sitaki kupiga naye
Kwa bora tupige kura tusikie, lakini tusipige picha.
kabisa. Sasa napigaje picha na mtu ambaye najua ni adui yangu na ni mharibifu mkubwa wa biashara yangu? Sasa napiga naye picha ili iweje? Iende wapi? Kwanza sitaiposti. Kwa nini nijiumize mwenyewe?
Ah, si tunabaki nayo sisi.
Kariri maneno hayo.
Na kariri baba.
Adui yangu mkubwa. Sawa?
Sure.
Ni butwa.
Umepigwa.
Yeah.
Sawa. Haya, kwa nini ngoma?
Sawa.
Kwa nini umeamua kutengeneza ngoma ya kuhamasisha watu waweze kupiga kura Oktoba 25?
Kwanza kabisa ni ngoma ambayo nilikuwa nimepewa na wazo na ndugu yangu hapa, mshauri wangu mkubwa Lee, au sio? Lee Senior akaniambia, bwana, kwa nini muda unaenda afu si watu wanataka kusikia hata chochote, hata uzungumze, unajua hata uhamasishe basi, kama huwezi kutoa ngoma ya kuzungumzia hili. Kwa hiyo nikawa nimeamua kufanya ngoma ambayo hivi kama kuhamasisha, kwa sababu muda sasa hivi umekuwa late.
Ni kweli.
Yeah, juzi nilikuwa nimekaa nikapata simu ya Soudy Brown, bwana anatakiwa nifike hapa, nikaona sio kesi, siwezi kuja mikono mitupu.
Nakujua.
Yeah, kwa kuwa kichwa changu kwenyewe madini tosha, bora nije na chochote kitu basi hata watu waendelee kusikia.
Sasa ungekuja na ile this song, umeshindwa kuja na this song.
Hapana, this song ninazo, lakini naamini muda wa kutoa bado.
Sawa, Soudy Brown producer wa XXL ameniambia kwamba Fid Q amepata safari ya ghafla, imebidi aende Tabora, ila tutamalizana naye kwa njia ya simu Farid.
Sawa, tutamwakilisha.
Umeona bana eh?
Asante, asante.
So design Chui Chui mpiga picha mwingine kutoka Clouds Digital hapa, yuko Mwanza. Yuko maeneo ya Kirumba sasa hivi, anasema Mwanza yote wanataka kusikiliza ni kipi kinaendelea kati ya Young Killer pamoja na Edu Boy. So shout out to Mwanza 88.1.
Waya. Tuko wote, tuko wote.
Ah, sana tu.
Shout out na kila ambaye anapenda muziki mzuri and all that. We do this for the people as you know. Edo Boy.
Yeah.
Kabla sijakuuliza kwa nini hujatengeneza ngoma ya kuhamasisha watu kupiga kura, ningeomba tupige picha moja na Msodoki.
Yeah. Fresh fresh. Tafuta location wapi?
Eh?
Yaani nije hapo kwako au?
Si humo humo studio.
Umesikia kabisa jamaa hapa amesema kwamba
Wewe umeniomba tupige naye picha, mimi nipo tayari. Umeniambia njoo tupige picha hapa na Young Killer, nikwambia sawa, sijakataa.
bwana Young Killer vipi?
Mimi sitaki.
Dazo unacheka na nani? Wewe umeshindwa kuwa kofia nani wewe? Kwa hiyo watu hawana picha ya kumbukumbu ya hili tukio ambalo linatokea.
Imepigwa na butwani, imenipiga.
Sawa.
Picha zipo tumepiga leo.
Nifungue chapter.
Ah, fungua chapter na kuruhusu.
Nifungue chapter. We ready?
Yeah.
Tuna dakika ngapi for this?
We ready. We have like 29 minutes.
Sawa.
Toa 10 za turupa zinabaki 19.
All right. Naanza na dakika mbili zifuatazo. Kwa nini Young Killer amekataa kupiga picha na Edo Boy na kusema kwamba ni adui yako mkubwa? What happened? Nini kimetokea?
Kilichotokea nadhani kila mtu anakijua, au sio? Watu hawajai kusikia siku yoyote, hawajaisikia mimi naita malalamiko yake, au sio? Ila yeye kasikia malalamiko, kapata tatizo kutoka kwangu, kaja kuwafikishia nyie baada ya kunifikishia mimi mwenyewe, au kuwaona wakubwa ambao wapo wanaweza akamaliza. Kwa hiyo kaamua alete kwenye media. Umenisoma? Ndio uadui wenyewe, kwa sababu wanaosikiliza ni watu wengi, au sio? Mimi Young Killer sasa hivi ni mdogo umri, au sio? Lakini ni mkubwa hapa nchini. Umenisoma? Watu wanaposikia wanaona tofauti kama hizo zinakuwa zinanitoa katika mood mzuri pia. Umenisoma? Nilikuwa na vitu vingi sana vya kuzungumzia. Mimi nilifikia hata leo nitakuja nitazungumzia ngoma yangu ya Do For Me, au sio? Hata kama jiwe la wiki, lakini nakuja kumzungumzia Edo Boy. Kwa hiyo ka disturb, yani kaharibu. Na sijaipata tatizo lolote. Hujaisikia Mchomvu mimi na beef na mtu yoyote au tatizo lolote. Mimi na Mona tumeshafanyana vitu vingi, au sio? Hujaisikia hata siku moja mzungumzia Mona kanifanyia hivi kanifanyia hivi, hata siku moja. Hiyo ndio kiutu uzima.
Kwa hiyo wewe na Mona una issue gani?
Hatuna issue, hatuna tatizo. Na mrespect na nimheshimu na nikikutana naye namsalimia, siwezi kumpita vile vile.
Kwa nini kimekufanya usiwe lebo tena pale?
Mkataba pia uliisha.
Okay.
Yeah.
Sema issue ya Mona Gangster tushai kuizungumzia Mchomvu. Labda sasa mimi nirudi kwa Edu Boy.
Ehe,
Yeah.
Ni kipi ambacho kilikufanya ashindwe?
muulizeje? Kwa nini yeye ni tatizo kubwa?
Kwa nini ashindwe kumaliza tofauti hizo ambazo anazisema Young Killer mpaka ziende kwenye media?
Kwa nini yeye ndo aweze?
Kwa sababu
Hujaelewa. Edo Boy, kwa nini wewe unakuwa ni tatizo kubwa kwa Young Killer Msodoki kama ambavyo yeye amesema hapa?
Hapana, ujue Adamu, ujue hivi, hamna kitu kwanza mimi nataka niwaambie Watanzania kwamba hamna kitu ambacho nakiogopa kama dhambi. Siwezi kukubali kuwa tatizo kwa mtu. Ile kama naona kwamba mimi kwake ni tatizo, yeye ndio kumuuliza kwamba kuna Edo Boy kwako ni tatizo kivipi? Ila mimi najua kwamba sio tatizo.
So, ni nini ambacho kilitokea kikasababisha huu mkanganyiko?
Ya, ujue ukifuatilia ujue mambo vile vile ujue. Yaani mimi nilikuwa nadai, nilikuwa katika kudai haki yangu.
Umeona? Ilikuwa katika kudai haki yangu.
Haki.
Yeah. Kwamba katika kudai haki yangu. Ndo source kubwa nadhani ndo hiyo.
Eh bwana Young Killer, haki ya huyu jamaa uko nayo. Kwa nini umebaki na haki ya huyu jamaa?
Nilimrudishia. Ujue kuna ujue mimi mchomvu siwezi nikakupa hela au sio? Afu nikaja sija kukopa sija kufanyaje, afu siku zimepita ujue huna hili wala lile. Wewe mwenyewe una majukumu yako na mipango yako. Mimi naishi kwangu, nategemewa na familia yangu. Mimi mamangu mpaka sasa hivi afanyagi kazi, au sio? Ananitegemea mimi, au sio? Kwa hiyo na vitu kibao vya kuwaza. Mamangu ale na familia yangu iweze kuendelea kuishi na mimi pia. Umenisoma? Sijawaza kama nimekopwa ile hela nahitajika niweze kuirudisha. Umenisoma? Siku na siku nakuja kukwambia bwana nipe ile hela nilokupa siku ile. Tatizo ndio lilianzia hapo.
Hiyo hela alikupa kwa nini? Plan ilikuwa nini ya hiyo hela? Hiyo hela ambayo alikupa ilifanyia ile kazi ambayo ilikuwa Edo Boy, huyu jamaa ulimpa mtonyo. Ilikuwa ni hela ya nini na aliifanyia kazi hiyo plan ambayo nilikuwa nayo?
Yeah, kiukweli jua twende short kutokana na muda wetu.
Ndio.
Plani haikufanyika.
Twende kwenye hela ilikuwa ni ya nini au tutakuwa tunaenda ndani sana tusifike huko?
Yeah, tusifike kutokana na muda wetu, ila cha msingi ni kwamba jue plan ile haikukamilika. Sasa katika kutokukamilika ile plan ndio nikawa nimemwambia bana, ndugu yangu, ile hela hivi na hivi na hivi mimi naihitaji. Nadhani tofauti ndio ilipoanzia pale.
Alikuwa anakujibu vipi kwenye kuhitaji haki yako kama ambavyo unasema?
Ujue katika kumuomba ile hela yangu, sio hela yangu ambayo alikuwa nayo, umeshanielewa? Nimemtumia SMS siku hiyo, kwanza alinizungusha sana, kanizungusha sana. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa Ramadhani, akaniambia kwamba ikifika tarehe 1 nikumbushe, alafu tarehe 8 nitakupa hiyo pesa. Kwa sababu unajua mimi sikutaka watu wajue, nani ajue. Na hata nilipoenda kwake kwenda kumuomba nilimuita nje. Umeona? Nikamwambia Eriki hivi na hivi na hivi na hivi. Akaniambia sawa, nikumbushe tarehe 1. Tarehe 8 nitakupa yako. Tarehe 1 ilipofika nilimkumbusha bana, ile hela yangu naiomba. Akaniambia, alinijibu moja, sina hela. Na message ninazo, sema tu ubaya simu ambayo ina message hizo sipo nayo. Ila message aliniambia kwamba sina hela.
Usimgwajimaizi a.
Nikamwambia unajua katika maandishi pia kuna ule uwasilishaji, unasoma sasa hii kaandika, kuna alama za kuuliza, kuna mkato, kuna nini, kuna alama za mshangao. Kwa hiyo katika kuisoma message lazima uwe unajenga picha yake katika kunanili kuisoma. Nadhani hata daza ni kwako hilo lipo, mtu akikutumia SMS. Yeah. Kwa hiyo baada ya pale kiukweli, baada ya kumwambia hivi, nikamwambia unaniambia vipi tena huna hela? Nikamwambia sio leo, ni tarehe 8 ya mwezi wa 8 2015, jitahidi unipe ile pesa. Tena nilimwandikia, unajua siku hizo kuna uandishi ule SMS wa mtu badala ya sina SINA anaandika CNA. Sikufanya vile, nilizingatia matamshi ya maandishi.
Bwana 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 we.
Umeshanielewa? Nili matamshi ya maandishi. Kwa baada ya pale, then baada ya pale akaanza kuniambia huwezi ukaniomba hela hivyo, sijui ni nini. Nadhani labda ile kuiandika kwa serious labda kwake alihisi kama vile ni kitu kibaya. Kwa sababu nijitahidi nimwandikie vile ili akisoma asije akasema hapa sikuelewa, labda sikufanyaje, mambo yalikuwa mengi. Umeshanielewa? Ila baada ya pesa ndo kaanza kuniambia utanitumia message vipi kama hizo? Wewe mbona umetumia vyangu vingi na wewe basi nilipe. Uko unakuja kwangu unakula nilipe. Ushaye kuja kwangu ukalala nilipe. Nishaye kuchoma mafuta yangu nikakupeleka Ubungo nilipe. Nikamwambia hamna Eriki. Zile ni fadhila. Fadhila hazilipwi. Ila mimi hela yangu inabidi ufanyeje? Unilipe.
Unajua ngoja kwanza
Sababu mlikubaliana hivyo. Mlikubaliana akulipe hiyo hela ambayo umempa.
Yeah.
Okay.
tukienda kwa details hatutamaliza au mchongo kwa sababu time yenyewe haitutoshi sana, si ndio?
Hatukukubaliana.
Ndio.
Swali langu linakuja, kwa nini mmeamua kuvipeleka vile vitu vikaenda kwenye media, yani mpaka sisi tukafahamu kwamba nyie mnadaiana mkwanja? Kwani msingemalizana tu huko kitaani? Najua familia zenu zinajuana, washikaji zenu pia wanajuana, mpaka Soudy Brown kaipata story, mkapelekana hadi polisi nasikia.
Sasa cha msingi kuepusha muda kwamba muulize au vipi? Nani ambaye ameyaleta hapa? Kwa sababu kama kaka zetu wa kwanza, mimi nimeshangaa kusikia hata Fidi atakuwepo hapa. Kwa nini Fidi asihusishwe toka mwanzo? Kwamba bwana Fidi namdai Young Killer na bwana hivi na hivi, lakini hataki kunipa kama mtu mkubwa au vipi?
Hilo ni wazo letu sisi.
Kwa nini hakuhusishwa? Kwa nini aje kwenye media? Umeshasikia mimi nimeongea chochote kuhusiana na Edo Boy kumlalamikia? Kwani mimi hajawahi kunifanyia vitu vibaya? Kafanya vingi, lakini sijawahi kupiga hata simu au hata mlolongo toka uwe hivi. Sijawahi kupiga simu, bwana Sudi kanifanyia hivi na hivi na hivi na hivi Edo Boy, hem muulize. Sijawahi, kwani mimi sioni makosa yake?
Inabidi ujibu ile swali, Edo Boy, kwa nini mmefikishana mpaka polisi, mpaka zimefika huku kwa Soudy Brown?
Ujue ukifuatilia ujue Eriki mimi ni mdogo wangu. Ni mdogo wangu. Na mzidi.
Mdogo wako wa umri, lakini alikufundisha kazi zote paka mchovu paka unamjua huyu ni mimi. Dazan unamjua huyu ni mimi, au sio? Kwa hiyo mimi mtu mbaya ndio nimemkutanisha na nyie ambao sasa hivi pia mnamsaidia, au vipi?
It's true.
Kwa hiyo mimi mbaya.
Mimi sijasema ni mbaya, nimesema kwamba Eric ni mdogo wangu.
Mhm.
Sio mbaya, ni mdogo wangu.
Mm.
Pindi anapokosa na uwezo wa kumwadhibu. Kwa nini sikumwambia Fidi?
Mm. Mm.
Ndio swali linapokuja. Kwa nini sikumwambia Fidi?
Mm.
Miongoni mwa watu ambao huwa nikipata tatizo ni kuomba kuwashauri, kiukweli Fidi hajawahi kuwa katika akili yangu kwamba nimfuate Fidi akanisaidie zaswa, ila tuna na kaka yangu mmoja anaitwa Kene, yeye mwenyewe nadhani anamjua.
Mm. Mm.
Ndio mtu ambaye nilimshirikisha, na mwingine anaitwa Hassan nakaa naye. Ni mtu ambaye nilimshirikisha Kene, nikamwambia bana kuna hili na hili na hili na hili. Ila baada ya kumwambia akamuita naye kwa muda wake akamwambia bana hivi na hivi na hivi na hivi. Ila Kene alichomwambia akamwambia kwamba fanya umpe hela yake. Kama kweli una hela yake fanya umpe hela yake.
Umlipe. Mm.
Akasema hapana, hela haitoki hivi hivi. Na recorded ninazo, sema tu simu, yani sema tu yani kwamba katika unajua mtu katika kukupa zile, yani mtu ambaye kwa katika nipe ndo kanikazila nilizisikia kwamba na hela, yani ndio hivyo. In short.
Daza, ni huyo Ken anomzungumzia ni mtu ambaye anakaa kwangu afu kwa mtaa wa nyuma. Ni mtu ambaye anashinda kwangu endapo anatoka kazini, anafanya kila kitu, akimaliza shughuli zake tunakuwa naye mimi. Umenisoma katika mishemishe zake zote.
Which is right person kwa yeye kumtumia kuongea na wewe, si ndio?
Yeah, ndio. Na ndio
Ehe, umenisoma?
Mhm.
maana ukifuatilia damu. Kwa hiyo nikaona kwa nini nikimtumia brother yangu, jua mimi na huyu hapa hawana mazoea. Kwa hiyo nikaona kwa nini simtukene, unajua ni mtu ambaye tumesoma naye huko shule. Ni mtu ambaye anamjua huyu hapa na mimi ananijua vizuri. Kwa hiyo nikaona ni njia nzuri ya kumtumia yeye. Umeshanielewa? Kwa hiyo sasa nikaona bana sio vibaya nimtafute Kene nikamuelezea. Kwa hiyo baada ya Kene kumwambia hivyo, kwa hiyo nikaona Eric mimi ni mdogo wangu na uwezo wa kumwadhibu kwa lolote lile. Kama nikiona ameniuzi na uwezo wa
Okay.
Basi sikiliza, sikiliza Edo Boy, sikiliza Young Killer.
kumwadhibu. Umeshanielewa?
Hii story mimi nataka nikate short, malize.
Ah, Daza ni wewe ni mdogo wangu, naweza kukuadhibu muda wote.
Subiri kwanza. Subiri kwanza wewe, tulia.
Nakuadhibu muda wote.
Tulia sasa.
Eh?
Listen to this mchombo kwamba unajua kuna vitu viwili vinagombanishaga washikaji eh?
Sawa.
Moja, mbili, basi.
Mtonyo, mapenzi.
Eh?
Edo Boy, wewe unamjuaje Young Killer? Na Young Killer unamjuaje Edo Boy kabla ya sisi kuwafahamu nyinyi?
Zungumza hapo nijua.
Mm.
Eh. Yeye ndo mtu wa kwanza kuzungumza kwenye media. Kwa hiyo naomba kila swali naomba awe anaanza yani. Azungumze.
Unajua Adam, naona Eric labda itakuwa imepanic. Ila
Eh.
Siwezi kupanikia wewe, wewe mdogo wangu kwa na kuzidi akili na kuzidi maisha na kila kitu.
relax, Eric ni mdogo wangu, relax.
Sawa, nimekufundisha mimi mishemishe zote mdogo wangu.
Sawa, sawa. Sawa. Sawa.
Wewe mdogo wangu.
Naomba Adam niongee na wewe.
Umri namba unazidi umri tu.
Asa ujue ukifuatilia kwamba katika sawa na kuzidi umri ndio nachosemea kwamba wewe ni mdogo wangu, nimetangulia kuliona jua kabla yako.
Mm. Mm.
Wewe ndio unanizidi maisha sawa, fresh, yani unanizidi maisha sawa, naweza nikakubali, sijakataa sababu siwezi kujua namiliki mali ngapi na nini na nini, siwezi kujua.
Unasikia mchomvu? Sikiza ngoja nikwambie.
Kwa hiyo
Huyu mwisho tukate au vipi? Nilimwambiaje? Tarehe ngapi ni cheki, kuna show ambayo naitegemea. Muda huo namwambia ni kama siku tatu ambazo zimepita, apatikane nyumbani, yani aonekane nyumbani. Na mimi picha ninakuja kuisha, mimi sikujua kama na tatizo naye.
Mm.
Umenisoma? Nikamwambia tarehe ngapi na show. Ikifanikiwa fresh nakupa mtonyo wako. Umenisoma?
Mm.
Akasema fresh. Tarehe ngapi ilivyofika nikamwambia Edo Boy, show ya ile show niliyokuwa naitegemea imefanyaje?
Mm.
Imefeli. We maisha hapa homo unafanyaje? Unayajua au vipi? Kwa hiyo subiria ipatikane kimeo, utafanyaje? Nitakufanyaje? Nitakupa mtonyo wako.
Mm.
Umenisoma?
Mm.
Mimi nimekuja kushtukia asubuhi tunapigiwa simu, bwana njoo polisi, sijui ni nini. Mimi siku sita nimeamka asubuhi kweli nikaenda polisi, bwana umeambiwa unadaiwa sijui nini na nini na nini na nini, poa. Ah, hayo yote tisa mpaka kupelekwa polisi na vitu kama hivyo. Nikasema poa, nikaahidi Jumatano nitatoa nini? Huo mtonyo. Jumatano kweli nikafika nikatoa huo mtonyo. Mambo mengine hizi wedi zinatoka wapi? Na kati mimi nishamalizana naye.
Tusisahau kwamba Sudi kierere za kufanikisha show yake ni lazima ajue hii mipango ambayo inaendelea undercover.
Nani anamletea? Nani anamletea?
Kwani story umepata wapi hiyo story?
Sudi anafanya research zake.
Ah, amepata wapi hiyo story?
Achana Sudi. Sudi unamuingilia kazi yake bana.
Ah, simuingilie kazi yake.
Masnichi wazuri wazuri wako kila sehemu.
Sasa uone wana majibu ambayo yanaeleweka.
Bwana we. Snitch wazuri wazuri.
Asikilizeni bana, unajua you guys are too young for this yani, unajua zile yani kinachosikitisha ni kwamba nyie ni
Yeah, let them know, let them know, man. Hood Brothers
mmetoka kitaa kimoja, nasikia familia zenu zinajuana, na of course kwenye game pia the future is yours, unajua ukiangalia Young Killer kwa mziki ambao unafanya so na Edo Boy, so sidhani kama kuna haja ya kuwa na haya mambo na kuyapelekana.
na Edo Boy pia. Kwani Edo Boy unafahamu wazazi yake Young Killer? Umeshawahi kuzungumza nao?
ya mamake najuana naye, kuna kaka yake pia anakaa Mbagala najuana naye, kuna kaka zake watatu ambao najuana nao pamoja na mama yake.
Ulishawahi kuzungumza tatizo kwenye Labda haihusiki na familia, lakini kugusia tu kwamba jamaa hela ambayo anatakiwa akulipe hana majibu mazuri according to you.
Hapana, sikuwahi kuzungumza na yoyote yule.
Young Killer, unafahamu familia ya huyu jamaa na umewahi kuzungumza kwamba Edo Boy ananipeleka polisi Dar es Salaam wakati Mwanza tunakula sangara wote.
Kibaya zaidi mimi familia ya Edo Boy siijui. Anajua, muulize mwenyewe. Siijui hata mtu mmoja. Nafahamu tu ana ndugu zake sehemu fulani sehemu fulani, ila sijawahi, sijui, yani sijuani nao yani in short.
Sema na swali moja la msingi sana. Hiyo hela ambayo uliichukua ni alikukopesha, alikupa?
Hakunikopa.
Wewe ulimkopesha hela, ulimpa?
Na alinipa, unasikia Dozen, alinipa katika
Sikumkopesha.
Ulimpa. Sasa mbona unamdai tena?
situation,
Subiri Daza nikwambie.
alinipa katika situation akiwa tunaishi naye nyumbani kwangu. Umenisoma? Hakunikopa.
Alikupa.
Ehe.
Haya.
Ndio ilikuwa hivyo. Lakini nilishangaa kuja kudaiwa.
Edo Boy, nini kilikufanya uone kwamba okay, I gave you my money and I need it back?
Ya, ujue ile hela nilimpa ili tufanye kitu. Kwa baada ile hela kumpa, ngoja nielezee in short, baada ile hela kumpa kuna vitu ambavyo mbele vilitokea, nikaona kwamba hata in case hii hela ikitumika kwa kile kitu, tunaweza tukaja baadaye tukakosana bure. That's why nikaona isiwe kesi, isiwe tabu. Ngoja basi ile hela yangu afanyeje? Niiombe ili anipe. Kwa baada ya pale kuna dharau ambazo ndio zilizotokea zile, na ndio mpaka ikafikia kwamba nitamwadhibu vipi huyo mdogo wangu. That's why nikaenda polisi. Na polisi pia ilibidi aende Oysterbay nikamnusurisha yote tisa. Na kwenye karatasi ameandika milioni 25 na karatasi ninayo hapa.
Ah, uongo. Uongo, hiyo uongo. Lii huyu hapa shahidi tulikuwa naye.
Na Sio kweli.
Siku paka tunaenda pale kwa askari kuonana naye.
Sio kweli.
Sio kitendo cha kwenda kulala Oysterbay.
Akamlaze polisi akati dhamana ipo.
Uongo, huo uongo.
Anamlazaje polisi?
Umenisoma? Kitu kimoja tu ambacho naweza kusema, au sio?
Kwani ni shilingi ngapi?
25
Hela yenyewe 200,000.
na 50.
200,000?
200,000.
200,000.
200,000.
Wewe kwenda zako. Kwa hiyo 200,000 ndo ndogo hivyo, unaishanga hivyo.
Hapana, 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 hapana.
200,000 ni hela ya kutosha kwa wao machizi, ni hela nyingi man.
No, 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 no. Mimi sawa, najua, mimi nilijua milioni 25 amesema hapa, nimeshtuka.
Dozen.
25M mimi ningekudai tu angala
Dozen. Dozen.
Wewe nakudai shilingi ngapi wewe bwana?
wala Oysterbay usingetosha.
Mimi na wewe hatudaiani.
Nasikia, sikia. Ngoja.
Milioni 25 tu angala na kupeleka kwa ma FBI.
Mchongo.
Dozen.
Nasikia mchongo.
Dozen.
Yeah.
Issue ilianzia wapi? Sikiza. Mimi nilipoanza kujua huyu kuna tatizo, kuna kitu. Kuna siku tulikuwa na Mubenga na ndugu yangu Lee, tunaelekea uwanja wa Taifa, kulikuwa kuna mechi ya Yanga, au sio?
Taifa tulikuwa.
Alikuwa anaachia ngoma yake. Umenisikia? Nikawa nasikia kama kuna vitu anajaribu kuongea kama ambavyo hata ananiambia mbona inaonekana kama una tatizo naye. Muba kabisa ananiuliza, mbona kama una tatizo?
Sema vitu gani? Kama nini?
Mara oh sijui kamuongelea ND sijui nini nini, si mlikuwepo wote kwenye interview?
Yaani issue ilikuwa ni ile nani?
Ehe. Kwamba oh mara sijui kasema eti ngoma anafaa kutokana na mtu, kwa hiyo ND hawezi. Mpaka Feti akawa anamwambia Young Killer alipomnukuu ni hivi na hivi na hivi na hivi. Sijui hip hop imejaa sijui nini. Umesoma? Muba ananiambia mbona mnakaa kama mna tatizo?
Kuna tatizo hivi ama?
Mimi naambia mbona sina tatizo? Hawa ananiambia mpigie simu, akasema akitoka kwenye interview tafanyaje nitampigia. Lakini mpaka tunafika Taifa mawazo yote akawa amesha.
Changanyana.
Kuanzia siku ile ndo tatizo lilipoanzia. Na sijui kwa nini lilianzia.
Ni kwa sababu umetoa ngoma mpya so unataka usikike.
Labda kiki.
Hapana Dozen, simu unapigwa tayari inasikika. Kwa hiyo naomba kitu kimoja nikwambie. Sikumbuki siku ya mpira ilikuwa ni lini na
Ni siku zile ambao ulikuja kuintroduce ngoma kwenye XXL.
Asa siku hiyo mimi nakuja hapa kutambulisha wimbo kwenye XXL. Eliki alikuwa apokee simu zangu, alikuwa afanyeje? Na mimi vile nimeongea kwenye XXL sio kwamba nimeongea kwa ubaya.
Unakumbuka nilikuuliza ile ngoma ya binadamu umemwimbia Young Killer ulikataa?
Nikakwambia sio, na haipo hivyo. Sio wimbo mpaka kesho nakataa, haipo hivyo.
Doesn't nakuomba ubalance equation.
No, lazima ni
Ngoja kwanza, ngoja,
Haya,
maswali yako
ngoja,
sikia ladies,
ambayo yako wazi ambayo
ngoja, ngoja,
ladies, ladies, ladies.
niulize.
ngoja kwanza.
Okay, ladies first.
Okay, hiyo ilikuwa kwenye past. Long story short, washalipana hizo hela. Can they squash the beef? Yani mpatano kwa sababu sisi wote kutoka kitaa.
Exactly.
Can you do that right now?
Sasa
Yaishe yani.
Eh.
tatizo linakuja wapi? Tatizo ni kwamba mimi sikuwa nakosa naye, au sio? Lakini nimeshangaa mpaka vitu vinakuja huku.
Sawa,
Umenisoma?
Okay, sawa, sawa,
vimeshatufikia sasa.
Sawa.
watu tumeshajua.
Sasa namsamehe nini kesho kesho kutwa? Huyu ujue mimi nilikuwa sipatani naye mara kwanza, katoa ngoma zake zile zote nilikuwa sipatani naye. Karudi kwangu kani, oh bwana nisamehe bwana, sijui nini tumalize
Kwa nini? Zipi hizo binadamu nazungumzia?
Gentlemen.
zile zote.
I told you man.
Umenisoma? Sikia, huyu mimi namjua vizuri. Umenisoma? Mimi nikamwambia okay fresh, kama umeamua kurudi fresh njoo tutapiga kazi pamoja. Utanipiga baki fresh, mishemishe zinaendelea. Tukawa tunaendelea kwenye show. Mchomvu Insta umenifollow. Ulikuwa unaona au sio? Kaniomba msamaha nikamrudisha. Kama ningekuwa na sasa hivi tena nimsamehe arudi, si atakuja kuniharibia au atakuja kunitoa roho sasa huyu.
Adam nakwambia
Uongo mbaya. Atanitoa roho.
umesikia?
Bwana, sikilizeni nyie machizi wa Mwanza au vipi bana?
Naomba niongee kitu kimoja Adam.
Sikia nikwambie, nisikie nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Hata siku moja huwezi kukuta eti Lodais labda ana beef na Joh Makini Wakati noma, Joh Makini akaenda polisi kumsemea Lord Eyez. Waga anamalizaga yenyewe kimtaani ama kifamily ama kinini ile kihood au vipi eh? Jambo Squad sio na Dogo Janja anazungumzia Chuga. Lakini Rock City mnapelekana polisi, mnamaindiana mwezi kumaliza. Ina maana lakini mkumbuke kwamba
Huyo ni mtoto, Edo Boy ni mtoto. Kila.
awe yoyote yule ambaye kugombana kupo in life, yani is there.
Ndio.
DJ Diomi huyu hapa is kind of good boy and all that. Si haimaanishi hajagombana na mtu yoyote, ina happen in life. Ugumu nini nyinyi kupatana tena?
Ujue Adabu, nakwambia kitu kimoja. Ukifuatilia ujue baada ya mimi kunipa hela yangu, sijawa na ugomvi naye, yani kwamba hata kidogo kusema kwamba mimi na ugomvi na huyu. Yani sina hata kinyongo naye hata kidogo, yani moyo wangu mweupe. Yani sina kinyongo naye kabisa.
Mweupe mweupe.
Ni mdogo wangu, ni mdogo wangu. Kwa hiyo sina uwezo kuweka kinyongo na mdogo wangu.
Okay, mimi nasemaje tu, mimi kiukweli sikia.
Sina kinyongo naye.
Moyo wangu uko safi au sio? Mimi namwacha apige kazi zake au sio? Asiniongelee tu sehemu yoyote au sio? Na anapoongea mabaya yangu akumbuke na mema yangu ambayo nishawahi kuyafanya. Na ukinichafua ndugu yangu, jiandae pia kunisafisha vile vile. Kwa hiyo piga dili zako, achia ngoma zako fresh. Na hata ngoma yako kipindi unaileta ilikuwa mbaya, hiyo ngoma uliyoiachia, au sio? Mimi kama ningekuwa mbaya ningekushauri iachie hivyo. Ilikuwa haina mixing, ilikuwa haina nini. Umenipigia nyumbani nikwambia bwana, ngoma yako hii mixing mbaya, hii haitofika popote. Umenisoma ukarekebisha mixing ukasikiliza. Leo hii mimi nimekuwa mbaya. Piga kazi yako, Mwenyezi Mungu akuongoze, au vipi? Pamoja.
Kwa Dozen, wewe kweli ni wa kuita wa vijana na kupeana maneno mazito?
Sema shikaneni hata mkono basi. Ah, ngoja kwanza. Ah, hawa unajua ni nini? Hawa
Wasanii hawapati show.
Na hizi nimeshahisi tatizo ni nini?
Ela hamna jamani. Wapeni hivi mapromota, wapeni wasanii show jamani.
Nimeshahisi tatizo ni nini? Natamani nitoe lakini anyway, kiukweli nishahisi tatizo ni nini?
Say it.
Sorry to say this.
Edu Boy.
Edo Boy ni
Ndio.
Edu.
kwamba una labda kwa sababu umetoka wote kitaa kimoja ni Young Killer, ukategemea kwamba labda Young Killer katusue yani kabla yako. Sorry to say this. Ulitegemea kwamba labda angekupa support fulani hivi kutoka kwa sababu anakufahamu wewe fika na anafahamu pia uwezo wako, lakini umekuwa kama disappointed kwa sababu kwamba inawezekana wewe hukumsupport kama vile ambavyo ulitegemea.
Nimemsupport kwa sababu mpaka nyinyi mmemjua ni mimi nimempandisha Fiesta huyu.
Amemsupport sana, ndio
So
Alipige baki. Si ndio bwana Mchongo?
ulitaka nini zaidi ya hapo? Sorry to ask you this.
Kwamba mimi sitaji chochote, mimi sina kinyongo naye.
Kwenye Spanyota, ngoja niwatoe wasi. Kwenye Spanyota kaenda kushindana, kaimba ngoma zangu zote mpaka sikiza.
Si kweli, si kweli, si kweli.
Mngekuwa mna vile nani mnge review.
Kapaniki.
Anatoka ghetto nampangia beat. Angalia hata beat alizotumia, nimetumia katika Fiesta zangu, kumbuka.
Ndio.
Katafute clip ambao alikuwa anashindana huyu. Kaangalie beat alizoimba. Afu angalia show zangu za nyuma kipindi Spanyota, ndio utajua. Na mistari ambayo nilikuwa naimba. Kaimba ngoma zangu zote na mimi Mwenyezi Mungu aniona nimetoka kusali. Au sio? Nimempangia imba hii. Ukiingia round ya pili imba hii, ukiingia round ya tatu imba hii. Nimempangia mimi huyu.
Ujue kitu kimoja naweza nikaongea Daza ni kwamba mimi alinisababisha kwanza mpaka nikashiriki Super Nyota ni Juma Nature. Ni vitu viwili tofauti.
Nature, nature.
Mimi mpaka naenda kwenye shindano la Super Nyota, sitaki kumuongelea katika ubaya. Eric ananiambia kwamba Edo Boy utatoka round ya kwanza. Eric ananidiscuss mtaani, Edo Boy huwezi ukashinda. Ni maneno sema mimi sikutambua. Pia Eric ndo alinisaidia vile vile pia kwamba kanipa pia connection na watu wengine. Siongee katika ubaya tu, katika na watu wengine mpaka mimi naenda kushindana kiukweli. Ni mimi mwenyewe, ni kwa nguvu zangu mwenyewe, pia na yeye ana mchango.
Sema sikiliza bana.
Umeshanielewa?
Wewe unajua kwamba De Gea ameongeza mkataba wake Manchester United? Unajua hiyo? Sikiliza. Sasa mbona mnaongeza sasa?
Ongea nao wote bana, kwani naongea pembeni?
Huyu ndo hataki peace.
Bwana mnamsnitch mchizi bana.
Huyu ndo hataki peace.
Ah, Edo Boy njoo, Edo Boy njoo.
Mimi sitaki, mimi sio kwamba sitaki. Mimi
Sikia maoni.
Njoo, njoo.
nakuelewa zamani.
Ah, sikiza kwanza njoo.
Malizeni.
Njoo. Edo Boy, mshike mkono, mshike mkono, mshike mkono.
Ngoja nikwambie. Usiondoke hivi yani.
Mshike mkono. Mpige magoti, mpige magoti.
Daza, nifanyaje
Hata nikimpa mkono
Sikiliza basi, watu tuko serious bwana.
mimi sana ndo naye.
Sikiza, sikiza Pepe, sikiza.
Sikiliza. Mpe japo mkono.
Make peace.
Make peace.
You never know kitu gani kinaondoka, kinatokea kesho.
Make peace, make peace, make peace, make peace.
Wewe ukiondoka hapo umekaa hivi and then unaingia kitani, chochote kinaweza kikatokea.
Sema bro. Sema bro.
Unajua zile? Huyu hapa akiondoka hapa akaenda akapata mzinga, wewe hakuna kitu cha kuumiza kama hicho.
Trust me.
Yaani maisha yako yote.
Kabisa kabisa.
Tulimwelekeza vyote lakini still yeye ndo analeta
Umepata chance.
Huyu ujue
nani.
Labda nimwambieni.
sikia.
Sina makosa, sina makosa.
Mpaka tunafika polisi, sawa?
Tunamwambia kabisa kabisa.
Namwambia kabisa bwana ujue
Wewe umekosea, wewe
Hii issue unaoanzisha.
Eriki anadharau, sina makosa.
umekosea. Sikiliza.
Sawa, umeshamfundisha
Sasa sio
Alafu mimi sina kinyongo naye.
nani? Sawa, umeshamfundisha hiyo adabu kama unavyosema,
Tunamwambia kabisa.
Ndio.
Issue unayofanya sio nzuri.
lakini umeshapata na haki yako.
unajua, ngoja nikwambie, nyie ni washikaji.
Unabidi uelewe kwamba pia ulimkosea kimtindo.
Wewe umekosea.
Kwa hiyo huyu anawezekana na kinyongo na wewe, muombe msamaha.
Yaani ilibidi hiyo mambo mmalize kitaani. Yaani kiukweli.
Sawa, ni haki yako, lakini pia kumake peace.
Wewe unahisi kama Lakini issue malize kitani. Tayari hiyo tayari ni kosa. Unajua zile. Nyie kama ni ndugu nini?
Wewe tumekaa siku zote moja niambia kama nimekosea wewe.
Unajua sikiliza nikwambie.
Kwangu maneno
Mara ya mwisho mimi na wewe, mara ya mwisho mimi na wewe tunaongea. Sikiliza nikwambie.
Patamu hapo.
Sikiliza nikwambie. Mara ya mwisho mimi naongea na
Unaandika lakini.
Mara ya mwisho mimi naongea na wewe nimekwambiaje?
Niache bwana. Niache.
Kila huwa hilo tatizo rafiki yangu.
Fanye kazi zetu, afanye kazi zake fresh.
Pata hiyo clip.
Sema Moni, wewe omba msamaha, sawa? Eti Moni.
Unaandika lakini. Mnaandika lakini.
Kitu ambacho kinafanyika hapa sasa hivi, wewe ni supanyota wa mwanzo mwanzo, yule ni supanyota mwingine. Yaani sisi tuko involved kabisa na huo ugomvi wenu. We want you guys to make a peace, yani kiroho safi kabisa. Let me hear from you. Naanza nani? Ulisema ladies first, eh?
Pasta bwana, time wa tuna Bob.
Sawa. Afu mdogo wangu.
Unamsikia huyu mdogo wangu eh?
Yeah, kikweli kabisa apige mishemishe zake kama mara ya kwanza ambapo nilisemaga au sio, kipindi tumezinguana. Afanye kazi zake fresh, kila la heri kwenye kazi zake na kwenye maisha yake pia.
Lakini wewe hauna tatizo naye?
Sina tatizo.
Au nimekuwekea maneno mdomoni?
Hapana, kiroho safi.
Au sio?
Edo Boy?
Yeah, kweli ndio hivyo, amani fresh. Eric ni mdogo wangu, siwezi kuwa na kinyongo naye hata siku moja.
Mdogo wangu unataka chorus.
Hamjaelewana nyinyi bwana, mtaweza.
Hebu peaneni tano basi kama.
Hapana, mimi
Babu tutamaliza.
Mimi niko fresh yani.
Mpe tano chizi. Chizi mpe tano.
Haya, kamera ya rekodi. 5 5.
Oi.
Sema tano kachukua na mkono wa kushoto fulani.
Unafuatilia vitu vingi.
Mastori nyingi zaidi tu Instagram bwana James Tupa Tupa, tuvaliane
kama bwana. Mpango mzima ingia kwenye ukurasa wa Facebook wa Clouds FM Radio ili uweze kuona video nzima kile ambacho kilikuwa kinaendelea humu ndani. Au sio bwana?
Bongo Flava kesho nifanyaje?
Au ndio?
Sema sisi tutatoa adhabu kwa majamaa. Sio hawapatani hapa hapa hivi. Tutatoa adhabu. Hatuchezi ngoma ya sababu ya hamna amani. Hapana.